Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na hata shughuli hii tunapoianza, utukufu na ukuu wako ututangulie, kwa kuwa kwako twapata heri. Amen.
CCM oye! Baada ya utangulizi huu, niombe sasa ndugu mwenyekiti uweze kutufungulia kikao chetu hiki au harambee yetu ili tuanze sasa. Karibu tafadhali.
Lakini washukuru wote ambao tumewaalika, ambao mko hapa. Injinia Chambo naona yuko hapa anatathmini jengo namna ambavyo, ninawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini tutangulize Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu sisi kuwa viongozi sio kwa uzuri wa sura, sio kama tulikuwa na pesa nyingi, sio kama tumesoma sana. Mungu alipanga sisi tukawe viongozi, tuwasaidie wanahandeni kwa pamoja, wabunge na madiwani. Leo kwa uwezo wa Mungu pengine tunakuja kutimiza ile jambo ambalo tuliahidi kipindi tunaomba kura. Hapa leo tumeitana kwa sababu ya jambo moja. Jambo moja, kwenda kukarabati ukumbi, na sote tukashiriki kukarabati ukumbi, sote tukashiriki kukarabati ukumbi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa sababu wataalamu wangu hapo wataelekeza namna tunavyokwenda kuianza harambee. Tutaanza kwenye kilio chao, tutakwenda kwenye wa pili na watatu, afu baadaye tutarudi kwa mbunge, wabunge wote wawili, halafu tutaingia kwa ndugu zetu wale ambao tumewaalika kuja kufanya jambo hili. Baada ya mbunge kumaliza, atamkabidhi DC, DC atafanya atakachotaka kukifanya. Sasa leo tutazungumza baadaye kikao chetu, lakini hapa tunataka fedha na fedha zinataka kubembelezwa. Lazima tuwabembeleze ndugu zetu ambao tumewaalika, watafanya jambo kubwa.
Imani yangu kila mmoja wetu atakwenda kushiriki kwenye harambee hii, ikiwa ni ishara ya upendo, ikiwa ni ishara ya kuonyesha namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kimempa ridhaa.
Wanahandeni wote tumepokea cheti maalum na tuzo maalum kutoka ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mimi Kwagilwa Ruben Samtakwa Mamba la Bwana Milongishi, mbunge wenu, nimepewa cheti hicho na tuzo hiyo. Kwa nini cheti hicho? Tumepewa cheti na tuzo kwa kusimamia uwazi na uwajibikaji ndani ya taifa letu. Hoja zetu bungeni zimenyoka kama rula. Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameliona hilo na ametambua uwepo wa Handeni nchini. Sasa mchango wangu mimi ni ndogo sana. Ukumbi huu mimi nitashiriki kuweka mabati na tushapeleka vipimo. Alikuja fundi hapa alipopima, ukiacha hivi ambao tayari kumeshawekwa, lakini ikaonekana pana kilomita za mita za mraba 660 ambazo ni kama bati 132. Kwa hiyo hizi tutazileta bati hapa zenye thamani ya milioni 10 laki mbili. Na hivi vifaa vyote ninavyotaja hapa, wiki ijayo tutakuja hapa na kazi itaanza ya ujenzi hapa. Tufanye bundling yote na tuweke gypsum. Alafu kutokea hapo sasa michango mingine tuendelee kutokea hapo. Tutakuwa na gypsum ambazo zitakuwa pisi 150 zitagharimu milioni 2,250,000, lakini vile vile mikanda hiyo gypsum itakuwa pisi 40. Jumla itakuwa ni milioni ile 14 na mia laki saba na themanini na ngapi hiyo? Na 300, Hapo mtajumlisha 650,000 kwa ajili ya zile. Nilikuwa nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu kikao hiki ni kikao muhimu, ni kikao kizito, ni kikao
Mbunge amesema kwamba anafanya hapa wilayani. Piga makofi kwa mbunge. Sasa tumebakiza tiles, tumebakiza madirisha, tumebakiza sola.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wilaya ya Handeni, wajumbe ambao wote tumehudhuria mkutano huu. Kwa kifupi, gharama yote ya rangi niliyoiona hapa 4,192,000 nikaisimamia. Karatasi ya pili ambayo mimi nitaondoka nayo, naona gharama matawi na kamati za siasa niwalipie hapa. Nimepewa hesabu jumla ya mchango wangu ni shilingi 15,302,000.
Mzigo huo hapo.
Kamishna wetu wa chama, nakushukuru sana kwa muda huu kuwa afisa wangu wa biashara. Kwa hiyo kwenye biashara tunafanya vizuri. Kwa hiyo kwa wakilishi wa makampuni yangu tachangia milioni 10.
Ndugu mwenyekiti, bahari imechafuka, mawimbi mengi sana, ile bahari imeanza. Mimi nadhani kwa nafasi yangu, na hili zoezi linaendelea, ningependa niahidi kitu ambacho nitakifanya. Napenda nitoe ahadi ya kutoa milioni 1, ila sasa hivi nitatoa 200,000.
Nisikia kwamba kutakuwa kunahitajika na matenki ya maji, sijui. Kwa hiyo mimi sina mengi, nitaleta matenki mawili ya lita 10,000 10,000 na vijana wangu ambao nilikuwa nao, lakini ningeomba waje ili nao watoe, maana wakirudi naye itakuwa sio vizuri.
Yes. Yes.
Hii milioni 3, hii milioni 6 na laki 9 kama nilivyosema, mzigo nao. Wataniambia specification zipi, nitaleta. Na hii milioni 3,150,000 naituma sasa hivi.
Milioni 10 10 oye!
Sitaangalia ni kitu gani pale kwenye orodha, lakini nimeteta na mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake, mimi nikiwa mjumbe wa kamati ya mkutano mkuu wa taifa UWT kutoka Handeni, nitachangia milioni 5 furniture za ofisi ya UWT. Ni michango mingi huwa tunatoa na tukitaja hapa muda utakuwa hautoshi Lakini kwa nafasi hii pia mimi ni mwenyekiti wa taasisi ya maendeleo ya marafiki wa maendeleo ya Handeni MAHA, na tumekuwa tukifanya mambo mengi.
kabisa.
Sasa hapa tunaposema Handeni yetu sote, hiki ndicho tunachoaminisha Handeni yetu.
Nitachangia, lakini pia nitachangia mifuko 100 ya simenti. Sambamba na hilo, nimeona jumuiya nyingine zimeguswa kwenye upande wa furniture. Basi na mimi naomba niwaguse jumuiya ya vijana, lakini pia nitawagusa jumuiya ya wazazi.
Kama mwenzetu Sonia ni tofali 1000 kwa ajili ya nyumba ya katibu wa CCM wilaya, simenti mifuko 100 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya katibu wa CCM wilaya, furniture za jumuiya ya vijana. Vijana mbona mpigi makofi je?
Basi kwa kampuni ya Manyawa, kama nilivyotumwa na kampuni, hata kama mimi ni mkurugenzi, tutachangia shilingi 1,500,000 taslimu za Tanzania. Asanteni.
Nitabaki nikidaiwa shilingi 500,000 ambayo naweza nikaenda kuitoa kwa wakati huu ili niweze kumaliza.